Vione. Shilingi ngapi ngapi?
Mia mia tu. Kaka mchangie.
Nifungie vya 500.
500.
Mbona vidogo vidogo namna hii dadangu?
Ah, kaka acha maneno mengi. Vitu vimepanda bei sasa hivi.
Hata kama
Kaka wewe nichangie, acha maneno mengi.
Vidogo vidogo lakini vitamu.
Vitamu ndio inabidi uongeze, ununue hata vya buku.
Ah, wewe. Nani mbona mjitahidi mnaongeza? Sio vitu mwa vidogo hivi.
Unajua kabisa kaka, vitu sasa hivi vimepanda bei.
Ndio mwa mnaongeza, sio vitu mwa.
Hapana, chukua tu kaka yangu.
Haya bwana. Ah. Haya, hii hapa hela.
Haya kaka, asante.
Haya, asante. Haya.
Moyoni unaishi, sitosahau kwa wema wako ulonipatia ikawa. We mama hauliziki tena, we unadhiki, unapenda vijana hivi mama, utajua lini kwamba umeshakuwa na kuyaacha haya yanayokusumbua kwako moyoni? Tena naomba unitue. Oh, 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 oh. Tena naomba usinjue. Oh, oh.
Tupo.
Kaka mambo?
Poa, vipi?
Poa.
Tusaidie.
Baking powder na hamira na sukari. Kilo.
Sukari kilo. Ya kwenye mfuko au ya kupima?
Ya kwenye mfuko.
Sawa. Na mfuko wa 200, sawa? Ya basi.
Kaka asante.
Haya. Shukrani.
Huyu dada mimi namjua kabisa huyu.
Mimi katoka sasa hivi tu kununua dukani kwangu vitu.
Ametoka kununua vitumbua huyu juzi huyu. Hem ngojeni kwanza. Dada pole, dada pole.
Kumbe bado ni mzima huyu.
Pole, mwamsheni taratibu. Pole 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 pole. Taratibu taratibu. Pole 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 pole. Jitahidi jitahidi.
Pole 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 pole.
Haya. No. Safari ya mapenzi nianzisha mimi nawe, sikujali walipotaka kunipiga mawe, kunipiga mawe, mawe, mawe. Gurudumu la mapenzi tulisukuma tukiwa nawe.
Neema, tayari nishawapatia chumba. Ila sasa nachowaomba ni shoga yangu. Naomba mfanye haraka kabisa, msichukue muda kwa sababu kaka akisharudi hapa akawakuta itakuwa jau. Shoga yangu. Sina. Shem, mimi kuna mahali naenda, ngoja kwanza niwaache.
Sawa.
Bye shoga. Haya. Mama, zako shambani vipi?
Nzuri tu za hapa.
Zako mama nzuri tu.
Vipi hali ya mguu?
Mguu bado, yani naona bado na nani unavimba sana.
Hivi ameshachemka?
Mama yaangalie, sijajua kama amechemka. Niangalie mambo ni kando.
Yamechemka. Ngoja niyaipue sasa. Weke kuna vidawadawa nimepitia njiani humo.
Mama, ya moto?
Ya moto.
Sasa mama, usitumie nguvu sana.
Wewe mbona mwoga?
Mwoga wapi?
Sasa usipotumia nguvu utaponeje? Wewe. Wewe, hebu toa mkono.
Mama, unaniumiza.
Sasa wewe. Wasipokukanda sitaoza li mguu. Upone mwanangu, utashukuru.
Mama.
Toa mkono. Sasa wewe anayekanda anashika. Hebu tulia. Upone mwanangu, uingie mitaani ukatembeze biashara. Hii wiki ya tatu unaugulia tu. Wewe unafikiri, angalia humu ndani hatuna hata unga.
Mama, lakini bado nauguza mguu.
Ndiyo, sikatai. Sasa si ndio kama hivi tukukande upone? Ningekuwa na pesa ningekupeleka hospitali. Tatizo umaskini.
Katika maisha ni safari ndefu, wewe usikate tamaa, jipe moyo.
Upone. Naona hali yenyewe tulionao mwanangu. Ndani hatuna unga. Mguu ukipona nitashukuru kabisa. Lakini na bahati yake, unajisikiaje?
Yaani mama, maumivu tu.
Hakuna hata unafuu.
Nafuu gani za wakati nani mguu nani unauma?
Wewe ulitaka ukandwe sasa hivi upone sasa hivi. Baada ya kusema mama nashukuru kwa kunikanda.
Aya basi mama, nashukuru kwa kunikanda.
Unaona sasa hivi limeanza kunyauka nyauka, tofauti na jana. Jana halikuwa hivi.
Unanyauka hivi.
Ndio hivyo, ugonjwa unakuja haraka kwenda taratibu. Wewe ngoja nirudishe na hii dawa ndani. Nitakukanda kesho sasa eti.
Mama, njaa.
Ama kweli wagonjwa wa kidaktari. Yaani mara haina njaa.
We mama unaongea sana wewe, njaa.
Makubwa naye.
Mama wewe unaongea sana wewe.
Kwa nini sasa?
Mimi nakuomba chakula afu unanichekea tu wakati unajua kabisa jana sijala.
Unajua wewe unanishangaza kitu kimoja. Mtu alikuwa shamba, amefika hajakaa hata akatulia, amefikia kukukanda mguu wako huo. Bado namuomba chakula. Ina maana nimepika nikiwa shambani.
Mama, acha basi maneno mengi.
Ungeniacha nikakaa nikatulia ndio nikajua kupika.
Haya basi niandalie chakula mimi nile.
Tulia sasa, usinipeleke peleke kama gari. Nimechoka mwenzio, nilikuwa shamba.
Mama pole basi.
Asante.
Oh, ni aje mtumbadi?
Ah, fresh mwanangu. Za siku mzee baba.
Ah, fresh. Kama kawa.
Umepotea sana mwanangu, siku nyingi sikuoni.
Vipi kwani?
Kuna bonge moja la issue hapa mwanangu, nimekuandalia bonge la beat hapa mzee. Yaani ile beat mzee ukilibamba ile mzee lazima tu utoboe. Liko fresh kabisa, sijawahi kufelisha mzee baba.
Babu, si unaelewa biti zangu babu zile ambazo nanataga mimi. Si unaelewa?
Ah.
Haina noma mzee baba, yaani hii beat mimi nakuhakikishia mwanangu. Yaani wewe kama unaweza ibuka tu sasa hivi, kazi iko fresh kabisa. Yaani sijawahi kukufelisha kwa hii kazi ninayoiandaa hapa mzee.
Dakika moja babu nakuwa hapo hivi.
Basi haina noma.
Poa poa.
Sogea.
Moyoni unaishi, sitausahau kwa wema wako ulonipatia.
Sogea. Sogea.
Sijui
Sijui imepita kwenye manini, cheki haya.
kile kinjia cha pale kimezibwa kwa Mashabani huko haya kweli mcheki.
Haya hapo nimeyatoa.
Oh, umeshindaje mpenzi?
Vibaya.
Jacqueline, najua jinsi unavyojisikia, lakini nikwambie tu mazingira sio rafiki kuongea haya tunayoongea. Kwa tafadhali, kesho mimi na wewe naomba tukutane.
Yaani wewe Hamisi unipeni kabisa. Tukutane wapi wakati unajua kabisa mimi bado nani mguu na
Jacqueline, ungenisikiliza sasa. Sikia, jioni jana, yes, ilikuwa jana, nilipeleka tangawizi kwa Ngawa pale. Nilimwona mamako na mzee Ngawa walikuwa wanazungumzia swala la shamba. Mamako akasema ataenda leo, silikuwa jana, leo ataenda kwenye mida ya saa 4. Yes, kwa saa 4 alisema. Kwa tafadhali nakuomba hiyo mida ikifika tukutane mimi nawe.
umejuaje?
Nimejua jinsi nilipeleka pale tangawizi mamangu vipi? Anasikia kama anaongea.
We Jacqueline,
Abe mama.
unanisemesha?
Hapana, nipo najifariji na nyimbo.
Ah, sawa.
Eh. Ehe. Endelea.
Kimama nacho kina masikio.
Banebu ongea uende.
Kwenye sio unanifukuza.
Sasa wewe fanya hivi, mimi mdogo wangu nitamtuma, atakuja ile asubuhi Hiyo asubuhi saa 4.
Utamtuma saa ngapi? Mtume saa 3, mtume saa 3 na mimi nipange mipango yangu vizuri. Sasa saa 4 kweli?
Aya sawa basi ondoka, mwisho atakusikia. Utafukuzwa na panga. Na niangalia jicho Bana, nenda huko bwana.
Nitang'ang'ania. Ah, jambo.
Nenda basi. Usiache. Sasa uende. Ng'ang'anizi.
Hili tukio mbona limenikaa sana kichwani. Hakuna jambo ambalo naweza fanya pasipo kumfikiria huyu binti. Hakika linanitesa. Nitalifanyia kazi. Sitoacha kusemea moyo. Da. Okay. Katika maisha ni safari ndefu, wewe usikate tamaa, jipe moyo usije kwama, hiyo yote ni milima. Katika maisha ni safari ndefu, wewe usikate tamaa, jipe moyo usije kwama. Oh, moyoni unaishi baby, moyoni unaishi, uko wapi?
Vipi leo kama kawaida yako?
Ah, kama kawaida leo nipe tangawizi.
Kahawa leo huyu?
Ah, tangawizi na kakikohozi kidogo. Jana wako leo yuko wapi?
Bwana. Unajua mambo ya vijana hawa. Mimi niamka asubuhi hayupo. Sijui kaenda wapi.
Kaka mida hii angekuwepo hapa angekusaidia.
Ah, kaka nimekaa geto nimeboeka, nimeona niweke brain sawa.
Da, ile siku nilikusubiri sana chafu yangu.
Kaka, yaliyonikuta siku ile siri yangu. Wewe acha tu ndugu yangu.
Nini tena kaka?
Da, kwanza niombe samahani kwa kile kilichotokea siku ile. Maana sikutokea na hisi ulinisubiri sana ndugu yangu.
Ondoa shaka.
Eti eh? Oya, ujue mwanangu kilichonitokea ni nini? Acha kabisa niweze amini yani. Wakati naelekea kwa binamu kule kijijini sawa? Ila sema nini? Kwa maji.
Kwa maji.
Kama unavyojua ndugu yangu.
Kama kawaida.
Sijai kupeleka mwana mwili hapa.
Kama kawaida.
Oya, tulipofika kwenye kasenta fulani hivi.
Nikiwa sasa kama kawaida na vibe langu lile. Dundo jingi sana mwanangu pale ndani ya ndinga bibi.
Kama kawaida yako.
Kama kawaida. Mwanangu ni kuna pisi kakatiza hivi ghafla mwanangu pale hivi sawa. Pisi kweli babu, yani kisi kilipita kama kitu gani mwanangu pale hivi. Huwezi amini yani. Yani kilipita yani kama kujisahau fulani hivi. Mara yule mdada nikampitia na gari mwanangu. Oya.
Oh.
Ilikuwa noma mwanangu. Kijiji babu kikajaa nyomi mwanangu pale hivi. Oya.
I see.
Huwezi amini mwanangu siku hiyo kilichotokea mwanangu. Sasa nikasema ngoja nimsaidie. Kwa kujaribu kumvutavuta pale hivi, watu wakajaa, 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 ni kelele zikawa nyingi nini? Ikabidi nitrote babu, nikamwacha pale hivi. Nikamwacha pale pale pale.
Ukamwacha pale pale.
Nikamwacha. Ila mimi nahisi nini? Yule mdada mwanangu kuna kitu fulani hivi ni kama kamnato fulani hivi ndani yake.
Au sio? I see jamaa wangu kabisa.
Dada mwanangu ni pisi. Acha mwanangu. Mimi mwanangu nimeshaanza kumuelewa fulani hivi mwanangu juu. Kabisa yani nimeshaanza kumuelewa.
Ndio maana nikajiuliza huyu jamaa mbona mpaka sasa hivi mzee kanizindisha afu simu hapokei, simu mara nilianza kupiga simu haipokelewi, mara ikazima, nikasema huyu jamaa, yaani muda wa saa 5 hapo nikasema tu nipotezee. Ila pole sana mzee.
Kule pia kuna pia kule kuna changamoto ya mtandao. Mtandao pia kule unasumbua sumbua sana. Yaani ukitaka kuongea na mtu mpaka upande sehemu fulani hivi ndio ongee na mtu. Au labda huo unatembea tembea hivi.
Hey, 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 hey. Katika maisha ni safari ndefu, wewe usikate tamaa, jipe moyo usije kwa.
Sema ya leo.
Katika maisha ni safari ndefu, wewe usikate tamaa, jipe moyo usije kwama.
Alikuja kuambiwa acha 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 kiatu.
Mimi naomba nikushauri kitu kimoja.
Ndio kaka.
Yule binti kama umemuelewa, fanya mchakato. Kwa binamu yako umesema ndio huko maeneo ya huko.
Ni maeneo ya kule kule kijijini.
Sawa. Fanya kitu kimoja kwa ubinadamu na utu. Umeelewa? Hauwezi jua hali yake anaendelea vipi mzee, afu mtu ulimwacha tu kiaina, umeelewa? Tukienda tu kile kiuhalisia ni kibinadamu. Ungefanya mchakato ukarudi ukamuulizia, ujue hata hali yake anaendelea vipi, umeelewa mzee? Mtafute, mwelezee hisia zako. Unajua mwanangu, mapenzi ni kama pembe la ng'ombe hafichiki. Na moyo wako siwezi jua unafikiria nini.
Eti
So kwa hilo mimi nakushauri tufanye hivyo. Pia na kingine, jitahidi kuwa karibu naye ujue kwanza hali yake anaendelea vipi.
kama nakuelewa ndugu yangu, kama nakuelewa fulani hivi.
Ndio kama hivyo. Ndio hivyo mzee, wewe fanya hivyo. Alafu kingine kuja tuendelee na ile mishe yetu sasa. Nikuonyeshe motoni.
Lakini unajua mimi nawaza hivi itawezekana kweli?
Pale inawezekana sababu hauwezi jua chanzo cha ajali, labda Mungu alipanga nini.
Atanielewa kweli ndugu yangu?
Umeelewa? Wewe mpaka kukutana na binti moyo ukakutuma kumpenda. Hauwezi jua.
Okay, ndugu yangu nashukuru.
Wewe fanya hivyo.
Nashukuru kwa ushauri wako mwanangu.
Haina neno mzee.
Fresh mwanangu.
Fresh ko mishe iendelee sasa.
Nakuelewa sana mwanangu. Bila shaka. Yeah.
Sasa mzee, biti hii hapa. Unaona eh? Sijui naomba usikize kwa.
Aya. Ah, sio hatari sana mwanangu. Bwana, mimi ngoja nifanye vitu hapa. Mimi mwanangu nifanye kitu hapa mwanangu.
Ete. Uhakika.
Kabisa nifanye kitu mimi hapa.
Safari ya mapenzi nianzisha mimi nawe, sikujali walipotaka kunipiga mawe.
Aya sawa basi ondoka, mwisho atakusikia. Utafukuzwa na panga.
Nini tena?
Moyoni unaishi, sitausahau kwa wema wako ulionipatia, ikawa.
Vyombo vyenyewe vichafu vichafu. Huyu binti naye sijui ameenda wapi jamani.
Sinauma.
Ya mama.
Haya, kiguu na njia wewe. Ulikuwa wapi? Miguu tafikiri umelambwa na mbwa.
Jamani mama, nilikuwa nafanya mazoezi. Kwani ni vibaya?
Haya mazoezi ulikuwa unafanya na nani? Sina kuuliza wewe.
Mama, nilikuwa peke yangu.
Ulikuwa peke yako? Saa hizi saa 7. Angalia mwenzio, nimetoka shamba, nimechoka, nafikia kuosha vyombo, mtu haupo. Hata kama ni mazoezi. Tangu saa ngapi nimefika? Saa 5. Si ajabu umeondoka tangu asubuhi, mimi nimeenda shamba. Haya mazoezi ungekuwa unarudi mapema. Wewe acha hiyo tabia.
Basi mama, naomba unisamehe.
Ha?
Jamani mama, naomba unisamehe, nimekosea.
Hebu niondokee hapa, nikusamee nini? Muone kwanza. Unaenda mazoezi unarudi mapema. Kweli sikatai mwanangu, unaumwa bado hujapona, lakini mazoezi unaenda unarudi mapema. Umesikia?
Haya mama.
Eh. Mazoezi unaenda unarudi mapema. Si unaenda jumla. Mimi nitakuelewaje sasa? Watoto wa siku hizi bwana.
Katika maisha ni safari ndefu, wewe usikate tamaa, jipe moyo
Ushauri wa huyu jamaa nafikiri utanifaa. Ngoja kesho niendeko, sijui nitampata. Ngoja nitampata tu.
Unajua nini mpenzi wangu?
Niambie.
Nakupenda sana baba wangu. Yaani kwa kweli sijaona mwanaume zaidi yako.
Naomba mimi nikueleze leo ukweli.
Kweli gani?
Jackie, wewe ni miongoni mwa wanawake ambao kiukweli sikuwahi kudhania kama uko hivyo jinsi ulivyo, na sikuwahi kufikiria kama nitapata kile ambacho nilikizania kwa muda mrefu sana. Jackie, nakupenda.
Nakupenda pia.
Nakupenda sana. Zaidi yako kiukweli sijaona.
Kweli kabisa.
Sijaona.
Sasa haina shida, tunaomba Mungu atusaidie tuwe pamoja milele.
Inshallah.
Kaka, mambo?
Safi, habari.
Poa. Samahani kama nitakuwa nimekosea eti.
Bila samahani.
Nataka nikwambie hivi, kaka, mimi nakupenda.
Moyoni unaishi, sitausahau kwa wema wako.
Basi Mungu azidi kutusaidia.
Na nakuomba tu promise ambazo kila siku unaniambia ziwe na ukweli. Hilo ni ombi langu kwako.
Usijali kuhusu hilo.
Oh, yeah. Hey, hey, ah, hey. Ah, ah.
Hebu subiri kwanza, Kwanza. Ehe. Sawa, play, nishapata idea. Suia. Twende rekodi hapa, nimeshapata idea. Niko tayari hapa. Haya. Suia zima. Tatizo muziki ni mdogo hapa, siusikii vizuri.
Uko kwa mbali.
Niongezee muziki kidogo hapa hivi. Hapo hapo. Hapo sawa. Kuna jambo kidogo nataka niseme nawe. Kuna mengi umetenda, ni mengi ume
Mpenzi wangu, mimi naomba niende nyumbani.
Sasa hivi kweli? Lakini si uliniambia kwamba utakaa lisaa zima.
Niende nikapike. Ni sawa. Unakumbuka siku ile tumetoka? Hiyo siku mama alinifokea sana. Kwa hiyo nisingependa tena na leo niende nikafokee kama siku ile.
Wewe, hebu ngoja kwanza. Kwenye kufokea ulijiteteaje?
Nilimwambia nani natoka kufanya mazoezi. Sasa ningemwambiaje hapa?
Bwana, mambo yasiwe mengi. Fanya uondoke kweli.
Sawa. Sindikize basi.
Hilo lazima sasa, hilo nao la kuomba jamani. Twende.
Sina kujuaga akili yako.
Nikoje?
Siku zingine waga unisindikize.
Na mambo kunipandikizia vitu ambavyo mimi sivifanyagi.
Kwani uongo?
Anje nikubebe.
Safari ya mapenzi nianzisha mimi nawe, sikujali walipotaka kunipiga mawe, kunipiga mawe, mawe, mawe. Gurudumu la mapenzi tulisukuma tukiwa nawe, yeah, nawe. Imekuwa ghafla kufumba na kufumbua, kwenye mboni zangu sikuoni, sikuoni, oni, nimebaki lonely. Many a journey. Oh yeah, hey, hey.
Hii kitu zuia. Mimi nataka niboreshe sehemu fulani hivi. Nilifikiria ni kwa ujanja wangu. Hivyo. Umeona imekaa hivi.
Hapo itakuwa fresh.
Twende hapo niweke hapo mwanangu.
Tukipende.
Haya. Nilifikiria ni kwa ujanja, kumbe ni uweza wako Mungu. Yeah. Mwanangu weka hapo nyama hapo. Yeah. Mungu Baba. Yeah.
Unaona sauti ilivyoingia hapo sasa? Yaani sasa hapo uko poa sana yani. Sasa cha kufanya ngoja tuiplay na beats.
Eti? Tumekaa hapo tusikie jua na beat tuone nimenata nalo au vipi?
Hey, Mungu Baba, yeah. Kuna jambo kidogo nataka niseme.
Unajua nini mpenzi wangu?
Niambie.
Nakupenda sana baba wangu. Yaani kwa kweli sijaona mwanaume zaidi yako.
Naomba mimi nikueleze leo ukweli.
Ni kweli gani?
Jackie, wewe ni miongoni mwa wanawake ambao kiukweli sikuwahi kudhania kama uko hivyo jinsi ulivyo, na sikuwahi kufikiria kama nitapata kile ambacho nilikizania kwa muda mrefu sana. Jackie, nakupenda.
Nakupenda pia.
Nakupenda sana.
Odi odi. Odi. Oye.
Oh kaka.
Wanakuja.
Oh, unalala sana mwanangu. Shida nini babu?
Mwanangu yeye nimelala night mzee.
Ah bwana, unakuwa mtoto wa kike mwanangu, aje sasa.
Matusi sasa mwanangu.
Ah basi samani sasa sikia. Oa.
Oa.
Ya jakini.
Fresh.
Wema.
Bomba mwana.
Vipi lizima jana au?
Ah, hamna. Vipi?
Sasa sikia. Umeona mgungu kuja kwako hapa? Mwanangu sikia leo kuna ngoma.
Ngoma.
Kuna kigoma hapo kwa mama na Juma hapo, kwa mama Juma nani nyumba pili hapo.
Nyumba pili kutoka hapa. Mama Mwajuma.
Hapo hapo sasa. Sasa sikia mwanangu hapo. Mwanangu mambo ya watoto, si unaelewa? Unyama mwingi wapo.
Kwa hii inakaaje sasa? Hebu nielekeze mitikasi.
Inakaaje wapi saa 1 hapo? Mimi nakuijia. Wewe jiandae tu saa 1 pale mimi natinga hapa nini?
Hapa. Sasa fresh.
Wewe umekula fresh moto.
Msikia mwanangu. Taarifa cha kwanza umeleta iko poa. Ila sasa issue tatizo kwangu ni nini ujue?
No. Safari ya mapenzi nianzisha mimi nawe, sikujali walipotaka kunipiga mawe. Moyoni unaishi, sitausahau kwa wema wako ulonipatia, ikawa.
Msikia mwanangu. Taarifa cha kwanza umeleta iko poa. Ila sasa issue tatizo kwangu ni nini ujue? Nguo ya chini ipo, ya juu sasa.
Oh, mimi nina matishi mengi pale. Si unaelewa ghetto? Mimi sasa unyamwezi babu.
Au sio? Umetisha, umetisha mwanangu.
Ah, sikia watoto wa mambo ya mauno. Si unaelewa? Wakina Mwajuma hayo watu wakabatia tu.
Sasa sikia mwanangu, wewe tukiongea sana tutazingua.
Ah, tutaribu tamu, tutaribu tamu.
Fanya hivi. Hii issue ngoja nifunge kwanza nguo. Alafu mimi 12 na 50 hivi.
Oh, wewe usipofika pale mimi narudi hapa.
Na kwa mimi lazima.
Oh, kwani shingapi hapo babu?
Oh, umeua.
Au sasa vipi? Oh, sasa wanangu.
Uhakika. Oh, mida sasa mzee.
Hizo leo baba.
Uhakika hizo.
Poa poa sasa. Au wafanye hakika mwanangu.
Umetisha mwanangu.
Hamisi,
Namba.
hivi niwe naongea neno moja mara ngapi ili tuelewane?
Sielewi mzee wangu unamaanisha nini? Sijakuelewa bado.
Jana ulikuwa wapi? Nakuuliza, jana ulikuwa wapi? Kule mgahawani nahangaika huku na kule, nahudumia wateja peke yangu. Huku na kule, mara nichemshe, chemsha tangawizi, chemsha kahawa, wateja huku wananiita, ulikuwa wapi jana? Nakuuliza. Sasa nisikilize. Leo utafungua na kufunga mgahawani peke yako. Utapika na kuhudumia wateja peke yako.
Sawa.
Fanya upesi. Nenda kwa Samuel, dukani kwa Samuel, kakope tangawizi na sukari.
Sawa. Lakini Samueli hata juzi alikuwa analalamikia hivyo kwamba pesa yake hatuipeleki kwa wakati mzee wangu. Kwa nilikuwa nakuomba kama itawezekana, sijui kama una namba yake labda unaweza ukampigia.
Mwambie pesa yake jioni tutampelekea pamoja na ile deni la nyuma. Unanielewa?
Sawa.
Harakisha.
Sawa.
Potea hapa.
Sawa.
Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Nenda kubadili nguo mzee wangu.
Badilisha haraka, badilisha haraka. Kuamka kwenyewe naamka saa 4, sijui toto gani hili.
Wasamwe kama Samwe.
Ah, niambie ndugu yangu.
Bwana fresh nakwaje?
Mambo yanaenda?
Bomba sana.
Fresh yani.
Wage mwanangu. Hakika.
Nipange sasa.
Bwana Samwe. Samahani ndugu yangu. Naomba unikopeshe tangawizi.
Ah, kopa tena?
Ah, kaka.
Ah.
Sasa umezoea kukopa mno ndugu yangu. Kuna ile pesa ya mchele ule uliokopa mpaka sasa hivi hujaleta pesa hiyo. Ulikuja kuchukua kilo 1.5.
Ah, juzi mimi nimekopa ilikuwa ni kilo 1. Sasa hiyo nusu ndio isema imetoka wapi? Sasa unazingua basi.
Ndugu yangu natunza kumbukumbu vizuri.
Haya bwana. Kwa tangawizi napata ndugu yangu au vipi?
Sasa utapata hela, pesa zangu zote ziwe mwe mnazirejesha mapema.
Hakuna shida, hakuna shida.
Mwe mnalipa pesa.
Samwe nakulipa.
Mpaka duka linaisha namna hii, pesa hamnilipi. Sasa nipate wapi hela ya kwenda kuemelea?
Samwe bwana, usiongee sana rafiki yangu, nisaidie basi kwa hela.
Na ukiwa unakopa wewe unakuwaga mpole kweli yani. Basi hapa hata kifungashio sina ndugu yangu.
Inatosha bwana, nashukuru.
Ila fanya kweli jioni pesa yangu ije.
Ondoa shaka.
Mwanangu maskini we. Wewe baki naye hapa, mimi niende nikatazame msaada kwa mzee Ngawa.
Mama, mimi naogopa.
Unaogopa nini? Likubwa hili nalo.
Mama, si unamwona alia kijai kama akinifia.
Wewe, koma kunichulia mwanangu.
Mama. Mama, basi subiri mtandio nikupe.
Nipe.
Huu hapa.
Jinga sana wewe.
Wa Samueli.
Ah, umerudi tena?
Bana samahani ndugu yangu, nimesahau sukari. Tuunganishe tangawizi, sukari pamoja na hiyo loisema ya jioni, mimi pesa naleta. Vyote tunamaliza.
Mbona unapenda kukopa sana ndugu yangu?
Sio napenda ndugu yangu, jioni mimi nakuletea basi. Nakuletea. Niombe.
Basi hata kama nivyo jioni mwanangu ufanye kweli. Ni kiasi gani mwanangu?
Ni nusu hapo. Sorry bwana, jioni na ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Hatuziokoti pesa ndugu yangu. Wewe unatoa pesa. Wewe unatoa pesa.
Sema hata hivyo unanibeba sana jamaa wangu.
Ndio hivyo, sasa utafanyaje? Maisha ndio haya.
Kwa kweli.
Yaani ndugu yangu jioni ufanye kweli pesa yangu yote ije.
Ondoa shaka.
Shangazi, mimi naenda.
Wafungulie na hao mbuzi hao uende nao kweti.
Mama, mwenyekiti nimemkuta.
Wewe mama, mbona unakuja haraka haraka hivyo? Leo kulikoni?
Mimi namhitaji mwenyekiti.
Mwenyekiti yuko kule kwenye zizi kwa. Ndio yupo huko. Nenda kwa kwenye zizi, nenda kumwangalia huko huko ndio yupo kwa.
Wapi? Mwenyekiti. Mwenyekiti, nahitaji msaada wako mwenyekiti.
Mama Jacqueline, hebu tulia kwanza, punguza pressure. Unieleze tuelewane vizuri.
Mtoto wangu jamani.
Ndio.
Mwanangu anaumwa, nahitaji msaada wako mwenyekiti.
Jamani, yaani mtaniua na uwe mwenyekiti jamani. Hivi mnanifanya ambulance jamani mimi? Yupi anayeumwa kwanza?
Yule mdogo.
Nani, Stella?
Ndio huyo huyo.
Ina maana sasa Mama Jacqueline, ina maana huyu mwenyekiti ni kwa ajili ya wagonjwa au hospitali hujui?
Hapana mwenyekiti, nisaidie.
Jamani. Yaani kwa kweli jamani. Haya basi, hebu twende.
Twende.
Hebu twende.
Hii nayo ni balaa. Hiki ni chombo cha mazoezi ama ni usafiri? Ah. Sasa nimechoka. Binamu. Ah, nimekachukua mimi haka baskeli kako, nipo napiga piga mazoezi bana. Ah, siwezi kupotea bana, siwezi. Nipo naangalia angalia mazingira.
Kalazwa. Mwanae nani Stella? Sawa, hii habari mbaya hiyo. Kwa hiyo wewe umeenda wapi? Ngoja niende kwa sasa. Ngoja niende kwa sasa nikawaone. Tujitahidi. Sawa. Hivi wapo hodi namba ngapi?
Hebu subiri kwanza. Sasa cha usiku nai kwenda wapi sasa?
Kwani umenikuta natoka wapi afu naelekea wapi?
Basi sawa, unajua huu mguu umetoka kwenu. Umeona? Mpaka nimekuja huko sijakuona na nikajua tu utakuwa huko. Lakini ni vizuri tumekutana.
Kuna uvizuri au unanitilia mikosi tu barabarani?
Usinifanyie hivyo.
Imekuwa ghafla kufumba na kufumbua, kwenye mboni zangu sikuoni.
Nipo naelekea hospitali. Haya.
Inabidi uende ukachukua karatasi pale mapokezi, nimeshaandika, utampa huyo.
Sawa. Nashukuru.
Okay, sawa.
Hivi Dachi, katika mtaa mzima huu umeshaonaga cha usiku tu ndo kumsumbua eti?
Labda kukupenda wewe nimekosea, lakini mimi najua sijakosea. Umeona? Hebu nipe nafasi basi.
Nafasi ya kukaa, ya kwenda au kusimama?
Ya kuwa na wewe, nipe nafasi kwenye moyo wako.
Hapa kwenye uko na mimi, kingine unachohitaji nini?
Basi, hebu naomba usinikazie hivyo mama. Sababu najua nimekutana na wanawake wengi wenye sifa zao, lakini moyo wangu bado unakutaka wewe.
Ngoja nikwambie kitu. Umekosea. Maana huo upendo unaotaka kunipa mimi ungempa mamako na babako, maana ndio waliokuleta duniani ukanijua mimi.
Usiseme hivyo, unakosea sana. Wale ni wazazi. Umeona? Lakini kuna upendo wa wazazi na upendo wa mapenzi. Mimi nakuhitaji wewe. Nipe nafasi basi. Nipe chembe ya nafasi yako basi.
Kwa mapenzi gani? Mapenzi unanisumbua. Kila unaponiona tu unanyanyua mbaliga zako unanifuata cha usiku cha usiku. Hujaona wanawake wengine eti?
Mimi sikusumbui. Mimi sikusumbui. Ni moyo wangu mimi ndio unanisumbua mimi.
Basi huo moyo kaufunge kamba ili usipige mapigo ya kunyanyua hizi miguu zako kunitafuta mimi.
Moyoni unaishi sitausahau kwa wema wako ulonipatia.
Hebu moja, usivuke mipaka. Huyu ana nafasi yake na mimi na nafasi yangu. Mimi natetea penzi langu. Natetea nafasi yangu kwa wewe. Hebu please. Mimi nakwambiaje? Mimi sichoki kupenda. Naomba unielewe basi. Kwa nini? Hivyo hujiulizi mwezi mzima nakufukuzia wewe tu, nataka jibu langu. Ningekuwa na tamaa na wake, singekuwa nazunguka zunguka kwenye mavilabu huko, lakini nakung'ang'ania wewe tu.
Hiyo ni faida yako. Hainihusu, ni shida zako, sio za kwangu. Uzurure, utafute huo muda unaopoteza kwangu. Ungekuwa ushapata mwanamke unayempenda mwingine huko.
Kaka, habari?
Poa, mambo.
Poa, vipi?
Safi sasa hizi.
Salama. Naomba unisaidie mimi.
Haya. Sawa.
Dachi, nisikilize. Sio mara ya kwanza wala ya pili nakwambia. Usinifuatilie na mtu wangu, sikuhitaji. Unataka nini kwangu?
Sawa, kwani nimekwambia namtaka mtu wako au nakutaka wewe?
Hivi wewe zimo kweli? Zimo kabisa?
Zimo mpaka nakuja hapa zimo.
Wewe unaweza ukashia na mwanaume mwenzio umekuja kunichezea.
Safari ya mapenzi nianzisha mimi nawe, sikujali walipotaka kunipiga mawe, kunipiga mawe, mawe, mawe. Gurudumu la mapenzi tulisukuma tukiwa nawe, yeah, nawe. Imekuwa ghafla kufumba na kufumbua, kwenye mboni zangu sikuoni, sikuoni, oni, nimebaki lonely. Umeniacha lonely, lonely, oh, oh, oh. Moyoni unaishi sitausahau, kwa wema wako ulonipatia, ikawa kama ndoto no, kumbe ni changamoto halisi, ikawa nakonda nateketea. Oh, oh. Moyoni unaishi baby, moyoni unaishi.
Hello. Jack, Jack.
Shida nini wewe?
Sasa unaenda wapi?
Hamisi, hebu niache basi.
Jack, unaenda wapi sasa?
Hamisi, naomba uniache.
Nisamee basi, nisamee kwa ukawia.
Sitaki, naomba uniache.
Acha kuwa hivyo.
Hamisi, niache.
Jack, ina maana mimi ndo nimekukwaza kiasi hicho.
Hamisi, naomba basi uniache.
Ah no, naomba nielewe basi.
Sitaki bana, niache. Mbona sio muelewa lakini?
Ina maana mimi ndo nimekukwaza kiasi hicho kweli?
Hamisi, kwa nini wewe sio muelewa lakini?
Ah no, Jack, jaribu kuwa
Una shida gani? Hamisi, naomba uniache.
Jacqueline. Nimekufanyaje lakini? Niki kitu cha kuchelewa?
Hamisi, kwa mbona wewe hivi, mbona uko hivyo lakini?
Nimefanyaje? Nina lipi baya nilofanya kwako kiasi hicho? Humtaki au?
Labda naona labda nimekusumbua kusimama na wewe hapa. Labda nikupe muda unifikirie. Labda pengine labda umechanganywa labda na watu marafiki huyu.
Sikiliza nikwambie. Usikae ukanifikiria mimi kuanzia leo. Usikae ukakaa kichwani mwako ukajua kwamba kuna mtu eti anakaa ananifikiria eti ng'ong'ongo cha usiku upo. Alafu ukiendelea na hiyo tabia ya kunisumbua, nitakuja nikutwange makofi fala wewe.
Nakwambiaje? Sitakoma kukufuatilia. Lazima nikupate. Uone.
Squachi. Jackie squachi, yani squachi.
Niache.
Squachi. No, ndo squachi. Wewe mfanye vote na vote squachi. Jackie, msema kweli basi. Hivi ni wewe? Jacqueline ni wewe?
Ni mimi ndio. Kwani unaona nini?
Mbona kumsukuma mimi?
Mimi sitaki, yani sitaki chochote. Kwanza naomba usinikele. Tayari umeshanikela, sitaki tena unikele. Kwa niache hivi hivi.
Jaribu basi kunielewa.
Hivi unajua kama unanigombanisha mimi na mamangu mzazi? Yaani nimechoka Hamisi, imefikia, yani imefikia hatua nimechoka, unanikela Hamisi, unaniumiza. Mbona uko hivyo lakini jamani? Yaani mpaka nashindwa niongeaje.
Jaribu basi kuheshimu muda tunaopanga kukutana.
Haya. No. Safari ya mapenzi nianzisha mimi nawe, sikujali walipotaka kunipiga mawe, kunipiga mawe, mawe, mawe. Gurudumu la mapenzi tulisukuma tukiwa nawe, yeah, nawe. Imekuwa ghafla kufumba na kufumbua, kwenye mboni zangu sikuoni.
Karibu sana mwanangu.
Nashukuru sana mama.
Karibu kaka.
Kumetulia kwenyewe, kumepoa safi kabisa. Na upepo huu.
Yani hapo. Huyu binti naye vipi? Yaani nikitoka na yeye anatoka. Jamani. Namuona ndo anafika sasa hivi. Wewe Jacqueline, nilikuachia maagizo gani na umefanya nini?
Hapana mama, ungemuuliza tu taratibu, pengine kulikuwa na swala la maana ambalo alikuwa analifanya.
La maana gani? Upuuzi mtupu. Huyu namjua mimi.
Mama, nilikuwa kwa Bibi Vero, maana yule Vero ni mgonjwa. Hivyo Bibi Vero nilikuwa namsaidia vile vikazi vya nyumbani.
Unaona sasa? Mbea mtupu.
Mama, sidhani kama ni vibaya na nafikiri mimi nikuache, sijui muda umeenda.
We Jacqueline, hebu ingia ndani kamshughulikie mgonjwa. Dion, bila kaa ovyo ovyo tu bila hata kuelewa kuwa wagonjwa wamekuja. Karibu wewe. Baba.
Mama.
Kwa hiyo hata chakula chetu hutaki mwanangu?
Mama, kesho nitakula. Si nimeshapafahamu hapa nyumbani.
Eti?
Mama, haya yameisha. Kesho nikifika hapa hamna shida kabisa. Tutaongea mengi sana mamangu.
Haya, karibu sana.
Haya mama.
Nashukuru.
Haya, baki salama.
Haya, Mungu akutangulie.
Haya mama.
Haya, asante.
Katika maisha ni safari ndefu, wewe usikate tamaa. No. Safari ya mapenzi nianzisha mimi nawe, sikujali walipotaka kunipiga mawe,